Ameng'ang'ania sana, anahitaji cheo zaidi kuliko huku kwenu ninyi wananchi.
Nadhani uelewa ndo ambao unatusababishia sisi haya mambo yote yanayokuja, sawa. Alafu haya mapenzi, kila mmoja na mapenzi yake. Kuna mmoja mwingine anapenda Yanga, anapenda Chama cha Mapinduzi, sawa. Na asilimia mimi na Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi.
Kama wewe bora chama cha Mapinduzi, mboni kama huko serious hivi.
Sida si vipi? Ndio maana nakwambia kuna mtu ambaye ameingia moja kwa moja ndani ya Chama cha Mapinduzi, sawa. Anajua sehemu iko hivi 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 hivi, sawa. Na mimi na chama changu cha Mapinduzi, mwenyekiti wangu wa serikali za mtaa, tunaishi huko mtaani, sawa. Ukija kwenye tamaa, nilikwambia siku moja, kila binadamu ana malengo ambayo ameyapanga kwenye maisha yake, anataka kufika level fulani, sawa. Nitaka kuambia hivyo, kipindi mama anakwenda kuwa rais, hakuna hata mmoja alijua kwamba atakuja kuwa rais, sawa. Lakini akaingia kwenye bunge lile la katiba, sawa, akaonyesha uwezo wake. Wakati ule Rais Magufuli akasema huyu anafaa awe makamu wangu, sawa. Mwenyezi Mungu afanya leo afanye, Mwenyezi Mungu Magufuli afanyaje? Amemchukua. Katiba akasema rais wa Jamhuri ya Muungano anakuwa makamu wake, akachukua mchi mama. Kwa hiyo kila mmoja ana utashi wake katika maisha. Huyu mama akatoka kwa wafanyakazi gani? Sasa injinia eti isiwe Yanga ikawa fimbo sasa ndio ya kumchapia, sio Chama cha Mapinduzi kuonyesha hisia zake. Hilo jambo bwana alipo. Na kama hilo jambo alipo, kwa sababu yeye binadamu na kila binadamu ana kile ambacho anachokipenda. Turudi hapa nikwambie, nasema hivi.
Kwa maana hiyo unataka useme na yeye ameamua kuwachapa na fimbo, ni mwendo wa kuchukua makombe tu.
Yaani ndio kazi kubwa ya injinia na Arafat na kamati tendaji ndio hiyo. Yaani yale ya mapenzi yake binafsi.
Wallace Karia, Wallace John Karia, mwamba anarudi tena, japokuwa mlimpinga na kumkataa, lakini imedhihirika wazi kuwa nyinyi ni miongoni mwa watu ambao mlimpitisha Wallace John Karia kugombea na kuwa rais wa shirikisho la mpira Tanzania.
Unajua nikwambie kitu kimoja mtangazaji wangu Muya, katika mfumo wa binadamu, binadamu huaga anabadilika. Unaelewa? Binadamu huaga anabadilika kila muda ule unavyokwenda. Sawa? Unaweza muda ukawa hivi, baadaye ukawa hivi. Wakati wanafanya mkutano mkuu wa Arusha, kila mmoja aliona kabisa moja kwa moja kwamba rais wetu anauendesha mpira vizuri. Baadaye rais wa mpira amekuja kubadilika, baada ya kuwa rais wa mpira amekuwa anaongoza klabu moja, anaona maduba yafanyii kazi na akalia kimya. Na sisi kama Yanga
Lakini leo amekuwa wazi kabisa, amesema issue ya bodi ya ligi hiyo itawahusu nyinyi wenyewe, lakini mpira utaendeshwa vile mpira unavyotakiwa ufanyike.
kwa hiyo kwenye zile kamati ambazo za marefa za mimi Kidawa atakuwa amemuondoa pale, si ndio? Itakuwa bodi ya ligi inajiendesha, ni maana yake iko huru, si ndio?
Yeah, maana yake iko huru, lakini sio mnavyofikiria.
Basi sasa unaona amejichanganya pale pale. Amesema bodi yenu na kuachieni wenyewe, lakini sio tukuachieni huru kila kitu ufanye mnataka nyinyi. Sawa? Sisi tunachotaka ni hivi. Wao wamempitisha. Maana uchaguzi ulikuwa unafanyika huko Arusha. Leo pale hapakuwa na uchaguzi. Pale kulikuwa na siasa ambazo hazina mpango wote. Mimi na imani walichagua toka Juma hiyo wa Tanga na maana huko aliko kashinda. Pale leo wamekwenda kuidhinishana, wamelambana lambana vidole pale, wameondoka. Mimi nazungumzia kitu kimoja kwamba sisi kama Yanga Karia ameshakuwa rais wa mpira. Sawa?
Tunakubali hilo.
Tunakubali hilo kwa sababu katiba tunakubali kama Yanga Afrika kwa sababu tunakubali kwa sababu nasema hivi kwa sababu wameshamchagua wajumbe wa kamati tendaji hao ambao wamechaguliwa kupewa nafasi kumchagua, wameshamchagua.
Kama mnakubali, tunakubaliana kwa pamoja.
Sisi kama Yanga hatujataka, ndio tayari ashakuwa rais wetu, unaona? Kwa sababu hata uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unavyokuja Oktoba, utakuwa na wanachama watampigia wanaompenda, tu shida atakuwa rais wa nchi, sawa? Lakini nchi yetu atuendeshe vile tunavyotaka, asituendeshe kwa sababu Yanga wamesusa wanitaki, akaturudisha kule tulikotoka. Sisi kama Yanga hatujai kuogopa rais, hatujai kuogopa kiongozi wa mpira.
Tuseme kwa kumalizia kwa kauli moja, mpira umeshinda.
Sio mpira umeshinda, Karia ameshinda.
Shukrani sana.
Asante.